Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya The One Man Army TV. Mpenzi mtazamaji, unajua kama hauwezi kitu usijiingize ndani yake. Kama hauwezi kitu usijiingize ndani yake. Na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mpenzi mtazamaji, serikali ya Amerika imekiri ya kwamba vita kati ya Ukraine na Russia, imekiri ya kwamba Ukraine haiwezi ikaishinda Russia. Ukraine haiwezi ikaifanya nini? Ikaishinda Russia, ama Ukraine haiwezi ikaishinda Urusi, kwa sababu Urusi ni kubwa zaidi ya 20 ya Ukraine. Pili, Urusi ina nguvu ya kijeshi marudufu. Tatu, Urusi iko na hela, iko na kila kitu. Kwa hiyo Ukraine haiwezi ikashindana ama haiwezi ikashinda vita vya Urusi, vita yake na Urusi. Amerika imeilaumu, Amerika, Donald Trump amemlaumu Zelensky na muungano wa Ulaya kwa kuanzisha vita ambao vinaendelea kule Ukraine. Donald Trump ameitenga sana, amesema hiyo si vita vyao. Yeah? Amelaumu Ukraine ama Zelensky ama Ukraine na Ulaya kwa kuanzisha hiyo vita, na amesema kwamba wanatumia sana pesa za Amerika. Ulaya inategemea Amerika ili isaidie ama isaidie katika hiyo vita, lakini anasema haiwafaidi Amerika hizo vita, haiwafaidi lolote na chochote. Sasa Amerika wameanza kuondoa wanajeshi wake Ulaya, ya kambi za kijeshi baadhi ya nchi ambao ziko huku Ulaya, Amerika wameanza kuwaondoa wanajeshi ama kupunguza. Pili, kama vile nilivyosema katika video iliyopita ya kwamba Amerika wameanza, wamepungua, wametoa hela hizo, hela ambazo zilikuwa wanapatiana wamesimamisha. Amerika wanataka nchi za Ulaya zigharamie ama zifanye nini, zigharamie ama zijue vile zitafanya, lakini Amerika wanaitaka vita vya Ukraine ziishe kabisa, la sivyo ikiwa kama itazunguka, watazungusha Urusi na Ukraine wataendelea kuzungushana tu namna hivi, kuzungusha mkutano baada ya mikutano, mikutano baada ya mikutano kuhusiana na masuala ya Ukraine, Amerika wanasema watajiondoa, watatupilia mbali kusimamia mapatanisho. Mnaona vile wanasema Rubio alipokuwa yuko Ufaransa kule, ule waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Amerika Rubio, Marco Rubio amesema kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Amerika, matakwa ya Amerika ili Vita visimamishwe. Manake Donald Trump amenukuliwa kila mara kila mara anasema watu zaidi ya 2500 raia ama wanajeshi wanafariki kila wiki, 2500 wanafariki kila wiki, vijana wadogo wadogo, na kuna uharibifu mkubwa, sehemu zimeporomoka, nchi ya Ukraine imeharibika kabisa, eh? So kwa hivyo hizo vita haifaidishi mtu yoyote. Lakini ukiangalia upande wa Ulaya, Ulaya wanataka hiyo vita viendelee, wanamwaga silaha kila siku, kila siku wanamwaga silaha kwa Ukraine, Hata wanatisha kupeleka wanajeshi kule Ukraine. Na Russia inawaambia nyinyi, yoyote atakayethubutu kuingilia kati, basi ajue ya kwamba itakuwa ni legitimate target. Amesema kwamba itakuwa ni haki ya Urusi kuwachapa, kuwatwanga, kuwatandika yoyote yule, nchi yoyote ile itaingilia kati kule Ukraine, basi ni haki ya Urusi ya kuwatandika, kuwachapa. Sasa hilo ndio hivi sasa Amerika wanasema pia wanapendekeza ya kwamba Urusi itwae maeneo Amerika wanasema wataitambua maeneo ambao Urusi imechukua kutoka wapi? Kutoka kwa Ukraine, kwa sababu wanasema hizo maeneo, wakaaji wa hiyo eneo, hizo eneo wengi wao, wengi asilimia karibu 90 ni asili ya Urusi, wanaongea Kiurusi. Sasa kwa hivyo walipitisha katika referendum, katika mkutano nini, uchaguzi wa referendum ya kwamba wao wanataka wajiunge na upande wa Urusi. Sasa Amerika wanapendekeza ya kwamba wanapendekeza kwamba Urusi itwae hayo maeneo na ithibiti kama ni sehemu ya Urusi, jambo ambayo kwamba Ukraine imekataa na inaipinga vikali. Je, wewe wasemaje kuhusiana na hayo? Ya? Maoni yako ni yapi? Kaa hapa hapa. Huyu ni The One Man Army TV.